Ambao wanao wamejitahidi kuwazuia Yanga wasicheze mpira wao. Watu wanatarajia leo watapata bao 5 mpaka bao 6, lakini umeona bao 5 zimekosekana. Prince Mpumelelo Dube yeye na golikipa anakosa magoli. Maana yake bado Yanga wakosiki, wana kazi ya kufanya kimataifa, bado sio wazuri.
Mohamed Hussein tunamuona.
Wao wamefuzu kwenda kimataifa ila hawana furaha. Waulize mashabiki wengi wa Yanga hapa, wamefuzu kwenda kimataifa, kwenda kule group stage ila hawana furaha. Kwa nini? Yanga imecheza vibaya, haina mpira wa kuvutia kwa sasa hivi. Ukiangalia aliyefunga goli ni beki Dickson Job, aliyefunga goli la pili ni winga Pacome Peodoh Zouzoua ambaye amecheza vizuri, ingawa dakika 70 moto ulikata, pumzi ilikata. Maana yake inahitaji watu zaidi ya hao ambao waweze kuivusha kwenye group stage.
Dr. Mo hapo hapo, Mohamed Hussein Tshabalala amecheza group stage akiwa na Simba na leo tena amecheza group stage, ameingia group stage akiwa na Yanga. Dakika 90 ya kihistoria kwake, unazungumzia kiwango chake?
Tshabalala mimi ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana, ni jamaa yangu, na mimi leo nimekuja kumtizama Tshabalala. Pamoja na kwamba nimekuja kama mdau wa soka, lakini nimekuja kumtizama Tshabalala. Leo Tshabalala ameandika rekodi nyingine ya kuvunja rekodi kuwa mchezaji mmoja wa wachezaji ambao wamecheza group stage nyingi. Hii ni rekodi, amefuzu kwenye group stage ya mara ya 7 katika maisha yake. Ni jambo la kumpigia makofi, lakini kwa mara ya kwanza akiwa na kocha Yanga, juzi kuna msemo ulizuka wa yeye amekuwa ni man of the bench. Leo kwa mara ya kwanza amepata dakika 90, amecheza kwa dakika zote 90. Maana yake leo ameaminiwa, nadhani kwa sababu ya uwezo wake na experience kwenye mashindano haya, lakini pia kuna hatua kama hizi Tshabalala amekuwa ni mtu ambaye ana uzoefu. Umeona ukomavu alionao kuna kutulia, kuanzisha mashambulizi, kuna kukaba, ni tofauti na wachezaji wengine ambao wangepata nafasi zaidi yake. Kwa hiyo mimi Tshabalala ni mshikaji wangu, ninamtakia kila la heri huko anakwenda.
Simba ni kama kafuzu kwenye makundi na Yanga leo pia amefuzu.
Simba bado hajafuzu.
Ni kama kwa sababu goli tatu ni nyingi sana.
Yes, Simba hajafuzu.
Je, unawatamani labda kukutana na Yanga kwenye hatua ya makundi?
Sisi kokote tunatamani kukutana na Yanga kwa sababu kwa mpira huu Yanga hana mpira wa kutisha mtu. Mwezi ujao, mwezi wa 11 kama sio mwezi wa 12, tutakutana na Yanga kwenye mechi ya ligi kuu. Na leo nimekuja kumuona nione uzoefu wake na ubora wake uko wapi. Kwa sisi tunakwenda kufuzu kesho. Pamoja na kwamba wamefuzu kwenda kwenye group stage, lakini wameondoka hawana furaha kwa sababu mpira wameocheza ni wa kiwango cha chini. Hawa Silver United ni timu ndogo. Angalieni, ingieni Google, mtafuta wapi kwenye ramani ya mpira wa Afrika Silver Striker iko wapi? Hawa Yanga wameshinda timu ndogo, wametoa timu ndogo kwa kuingiza watu bure.
Sawa, Dr. Mohamed, nyinyi ni watu ambao mnafuatilia mpira.
Yes. Ndio.
Si mara ya kwanza timu kubwa kupigwa na timu ndogo. Pengine labda mchezo wa leo kulingana na jinsi ambavyo umetazama, uliweka katika mizania Yanga kutoka na magoli mengi pekee, ama hiki ambacho kimetokea ni sehemu ya mchezo pia?
Mimi nilikuwa natarajia Yanga anaweza kafungwa akashinda vyovyote kwa sababu Silver Striker nao ni timu bora. Leo ukiangalia mwalimu Mabeda, Patrick Mabeda amekuja na approach nzuri kuzuia Uchizi Vunga asicheze mpira ambao alicheza mechi ya kwanza. Ukimwangalia Uchizi Vunga eneo alocheza la kiungo hakuwa na athari kubwa, kwa sababu ndiyo mtu ambaye klabu ya Yanga wamemfanyia homework kubwa kumzuia asicheze mpira ambao ameuzoea ili kuifanya eneo la kiungo kuwa hai kwa upande wao. Ndio maana eneo ambako anahudumu Mudathir Yahya, Duke Abuya ilikuwa bora sana kwenye eneo la kiungo.